Na katika habari nyingine pia, utafiti uliofanywa hivi karibuni unaonyesha kwamba mito mingi duniani kote imejaa uchafu wa dawa za kupambana na maambukizi za antibiotics. Kama anavyoripoti mwandishi wa Sauti ya Amerika Kevin Enoch, na BMJ Muriithi anasoma taarifa yake.
John Wilkinson wa chuo kikuu cha York, jimbo la Pennsylvania hapa Marekani, pamoja na timu yake ya watafiti wametembelea nchi 72 wakipima kuwepo kwa aina 14 ya dawa zinazotumiwa sana za kupambana na maambukizi kwenye maji. Waligundua dawa hizo zinazoua bakteria katika asilimia 65 ya mito yote walioipima.
In a few cases we found that the sort of
Katika visa vichache tulipata viwango ambavyo tunaweza kuviita vya chini vya dawa hizo vilikuwa vimepita kwa zaidi ya mara 300. Mfano ni nchini Bangladesh, tuligundua kwamba kiini cha hali hiyo ni sera kuhusu jinsi tunavyotupa taka.
Lakini sasa wakiwa na habari kuhusu ni wapi dawa hizo ziliko, watafiti wanaweza kujua jinsi zinavyoingia kwenye maji na jinsi ya kuzuia hali hiyo.
So really with the first time now we're able to say, okay, in this spot.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunaweza kusema sawa, kwenye mto huu ndipo tumegundua na kufanya uchunguzi wa kina zaidi na kubaini nini kinachangia uchafuzi huo. Tutajua nini cha kufanya. Hii ndiyo hatua kubwa itakayofuata.
Na kuchukua hatua za kukabiliana na hali hii ni muhimu sana, kwa sababu dawa hizi zote huenda ndizo zinasababisha ongezeko la bakteria sugu ambazo zinasababisha magonjwa ambayo hayatibiki kwa dawa.
So this is really where you're seeing these massive
Kwa hivyo hapa ndipo unaona wingi wa kemikali hizi, na katika dunia tunamoishi ambapo tunaingiliana kwa njia mbalimbali, unaweza kuleta bakteria kama hizi na magonjwa yanayotokana nazo. Kwenye ndege kwa mfano, kutoka Nairobi hadi London kwa saa chache tu, tukiwa na mwingiliano uliopo hivi leo.
Wilkinson anasema kwamba ingawa alipata matatizo mengi barani Afrika na Asia, lakini Ulaya, Amerika Kaskazini na Kusini pia zilikuwa na maeneo fulani ambako dawa hizo za kukinga magonjwa zilikuwepo kwenye mito na kulifanya tatizo hilo kuwa la kimataifa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.